Dickson Syengo Mutemi, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Moi, anayeshukiwa kumuua mwanafunzi mwenza Stephen Mututho tarehe 21 Machi mwaka 2016, sasa atahudumu kifungo cha miaka 8 gerezani baada ya mahakama ya Eldoret kumpata na kosa la mauaji hayo. Kulingana na ushahidi uliotolewa, Syengo Mutemi alimdunga kisu mara 8 marehemu Stephen Mututho, hivyo kumfanya hakimu Charles Obulutsa kumhukumu miaka 8 kwa kila kisu ambacho alimdunga marehemu. Licha ya mshukiwa kujitetea, hakimu alisema kuwa kifungo hicho kitakuwa funzo kwa wale ambao wananuia ama wanaoua kwa sababu ya mapenzi vyuoni.
And the nations at large, Your Honor, because you have to feed me, take care of me, and all those things, Your Honor.
Are also killing because of challenges in their love lives. And that is not what took them to university. It is time that students stop getting distracted on side issues and concentrate on their studies. It's unfortunate that Stephen lost his life at a tender age with a promising future for himself, his family, and the country. You have also talked about your future and the promise you have to your family and to the country. The difference is that Stephen is gone, and whatever sentence this court may give will not bring Stephen back to life. Was stabbed 8 times using a kitchen knife from the room of your girlfriend. For each stab, the court is going to give you 1 year. That means in total, you will serve 8 years imprisonment. With right of appeal, 14 days.